Naye saa hii. Kwangu hapo ni shida, lakini sasa imebaki miaka 3 na siku kadhaa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awalinde na awasaidie. Thank you so much.
Asante. Wakati huu niruhusu nimwalike Mheshimiwa Maina Njenga, Party Leader, People's Empowerment.
Najua siku hizi nakaa na rungu kwa sababu sijui ni nini inaweza tokea. Bwana asifiwe sana. Mko sawa? Mule aseo, mule aseo renge, mnaendelea vizuri? Basi siku ya leo tuliamua tutembee hapa kwa sababu ya rafiki yetu Senator wenyu ambaye pia ni senator wetu, na pia kwa sababu ya rafiki yetu ambaye ni kiongozi wenu wa party leader Kalonzo Musyoka, si ndio? Nataka niwashukuru sana, maana Kalonzo Musyoka ambaye ni yeye kiongozi wa Wiper aliwatengenezea njia kubwa sana ambayo nyinyi mnakaa kama mavuli, si ndio? Na hiyo njia ndio imefanya mpaka senator akaingia ndani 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 kabisa, si ndio? Kwa hivyo wakati mko na mti ambayo imemea katikati yenu, lazima muichunge vizuri sana, ili watu wote wakae salama na wakule matunda ya hiyo miti na wakuwe salama. Na mkumbuke kwamba nyinyi wote Wakamba, nyinyi ni jirani na ni watu wa Gema, marafiki zetu ambayo tunataka tufanye kazi na nyinyi. Tushikilie pande huo, mkishikilie pande huu, tukue salama, tusimame imara tukiwa kitu kimoja. Si munaona Kalonzo amekaa hapa karibu na baba na sisi tuko hapo? Kwani mnaona tuko wajinga sana? Lazima tusimame hapo, support kiongozi wenyu, support baba, na mambo yote inaweza tokea na sana, kwa sababu huyu kiongozi huyu Senator Malomba, Senator Wambua, si mnaona anatulia hapa anapiga magoti. Maseneta wangapi naona wakipiga magoti? Hawapigi magoti. Kwa sababu hiyo nasema siku ya leo tukae salama. Pia nataka nimshukuru huyu gavana wangu, niko na magavana sijui watatu. Huyu pia ni gavana wangu anaitwa Lenku. Nikumbuka wakati mmoja uliambia mambo imeharibika kabisa, lakini nikamwambia Mungu yuko, tukaokoa hiyo jahazi. Hata hiyo ya Kalonzo na Malomba lazima tuokoe. Kalonzo nilikuambia yuko njia hapa, yuko wapi? Ni kama nyinyi hamuoni. Last time nilienda hapo hapo Mount Kenya, nilikuwa nataka kutest waters hivi nione vile kuko kama UDA hii ugonjwa wa UDA bado iko. Nikaona inaanza kuondoka. So hebu simameni imara, Mungu yuko, tumuombe Mungu na sisi tuko na nyinyi mia kwa mia, si ndio? Na mkisikia nikipelekwa kotini, si mnakuja kunisaidia? Si mnakuja kunisaidia? Kwani nilipelekwa kotini kwa sababu ya nani? Si kwa sababu ya kufanya maandamano ama aje? Kama singekuwa na maandamano, wewe si ni wewe ulikuwa unaniambia twende Gaucho? Sasa hata tukifika maneno ya kesi, twende pamoja, tufanye kesi, tupigane mpaka mwisho. Mungu wetu atubariki, atupe nguvu, na si hapa Ukambani peke yake. Tunakualika uongozi huu wa Wiper mkuje hapa mlima, tutembee tembee. Hata kama watu wanasema tutembee tembee, na sisi tutawapeleka kanisani, tuwapeleke msikiti, tunapeleke kila pahali, mujue nyinyi mko, si ndio? Na kama watu wanashindikana huko, sinasikia Ukambani kuna kamuti kamuti, kuja naye na maombi. Maombi ikishindwa tunakutumia kamuti mpaka maneno iishe, si ndio? Na wale warembo mnasema ati mnapotea Wajackoyah hapa. Si Wajackoyah peke yake, hata sisi tunahitaji. Kwanza kabisa tulikutana wanaume 10,000 na hakukuwa na bibi hata mmoja. Mkutano wa wanaume Kalonzo.
Mkutano ya wanaume peke yao tu tufanye hii kesi. Nikaona hii wanaume kumbe wako, lakini sasa tutaitisha mkutano ya wanawake peke yao, lakini wao wataletwa na mabwana zao wasiibiwe. So tukirudi kwetu, mubaki salama na Mungu awabariki, awaongoze na mshikilie kiongozi ambaye ni seneta wenyu. Nimeona barabara ni mzuri sana, hiyo ni kazi ya Kalonzo. Kalonzo nashukuru sana, hiyo barabara inakuja hivi inakuja hivi inamalizia mpaka huko na itakuwa mzuri. Pia wale watu wanabomolea watu manyumba, tunasema ni vibaya sana. Kama watu wameishi hapa miaka na miaka, alafu unakuja kubomolea mtu, unambomolea kwa nini? Lazima wapatie pahali pengine pa kuishi, si ndio? Kwani Portland ilitoa shamba wapi? Si shamba ni ya Wakamba? Si Wakamba baada walipewa watoe mining huko, siriisha. Sasa wachana Wakamba wazalie huko, ndio hata population ikuwe mob, ama aje? Mwenyezi Mungu awabariki, muwe na nguvu, tutakutana tena. Thank you so much.
Basi wakati huu niruhusu nimwalike His Excellency Governor wa Kajiado County.